Bondia Hassan Mwakinyo Jumanne ya wiki hii amefanyiwa mahojiano kwenye kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha Sports Extra. Unafahamu hiki ni kipindi cha michezo kwa hiyo walikuwa naye kama mwanamichezo na ameulizwa vitu kadhaa. Unafahamu ni mengi sana amekuwa akiendelea mtandaoni kumuhusu yeye mwenyewe, lakini kubwa akimuhusisha bondia mwingine kutoka Morogoro, Twaha Kiduku, ambaye siku zote amekuwa akionyesha njaa kubwa sana ya kutaka kupambana na Mwakinyo, lakini Mwakinyo ndio hivyo amekuwa anakataa kupigana naye kwa kile ambacho amekiita kwamba Kiduku bado hajafika kwenye level za kuwa boxer ambaye anaweza akapigana na Mwakinyo. Na kuna kauli moja aliisema kwenye interview ambayo alifanya na Global, akieleza kwamba yeye hawezi kupigana na mtu ambaye anabeba mizigo au mbeba matofali, anapigana na boxer ambao tayari ni professionals na mambo kama hayo. So miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza kupitia interview ambayo ameifanya pale Clouds, kuna hii kauli moja amemnukuu akisema kwamba kusema Tanzania hakuna bondia wa kupigana nami sio dharau. Mimi nahitaji kupigana na bondia ambaye ana rekodi kama zangu au amenizidi, ili nikimshinda inisogeze mbele. Kwa hiyo Mwakinyo anazungumza kitu kama hiki wakati ambapo tayari watu wengi walikuwa wanaona kama anamdharau Twaha Kiduku na vitu kama hivyo kwa kauli zake ambazo amekuwa akiziongea. So anasema kwamba sababu kubwa ambayo pengine inamfanya asipigane pigana tu ovyo, lazima apigane na mtu ambaye ana kiwango sawa na yeye au amemzidi, ili kama anashinda pambano basi liweze kumsogeza mbele. Kauli nyingine ambayo ameongea anasema kwamba duniani kote sijawahi kusikia mabondia wanashindania magari, huwa wanapewa mikanda yenye thamani za pesa ndefu ambazo zitawafanya wanunue magari wanayoyataka au kuinvesti kwenye viwanda vya magari baada ya pambano. Mapromota wa TZ waupe thamani mchezo huu wa boxing. So hapa nadhani Mwakinyo anaongea hivyo wakati ambapo utafahamu siku za hivi karibuni tu pambano ambalo lilikuwa limepata nguvu kubwa sana ni pambano la Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, ambapo walikuwa wakigombania gari aina ya Crown. Na baada ya hilo pambano utakumbuka Babu Tale alitangaza kwamba atatoa V8 kama Mwakinyo atakubali kupigana na Twaha Kiduku. Na Mwakinyo akaja kumjibu kwamba yeye sio mshamba wa magari. So hata hii kauli yake anayosema kwamba duniani kote hajawahi kuona mabondia wakipigania gari, nadhani anafanya hivyo tayari ikifahamika kuwa kuna pambano ambalo limetoka kupigana hivi karibuni na zawadi ilikuwa ni gari aina ya Crown. Kwa hiyo anasema kwamba mapromota wa Tanzania waupe thamani huu mchezo na pengine waache kuweka zawadi za namna hii kwa maana ya magari, na pengine waweke pesa ambazo zitaweza kumfanya bondia akanunue gari ambalo analipenda, au sio? Hizo ni kauli za Mwakinyo ambazo ameziongea leo kupitia interview aliyoifanya pale Clouds FM kwenye kipindi cha Sports Extra. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.